Oktoba 18 mwaka 2014, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ametoa kamisheni kwa maafisa wanafunzi wa kundi la 54 mkwaju 13, ambapo maafisa 414 kutoka Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, na maafisa 23 kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania wamehitimu mafunzo hayo yaliyochukua muda wa takriban mwaka mmoja. Chuo cha Jeshi Monduli kilichopo mkoani Arusha, ambacho kina uzoefu wa kutoa mafunzo ya kijeshi kwa muda wa miaka takriban 40, kimetekeleza jukumu hili kikiwa kimeaminiwa kufundisha maafisa wa ngazi za chini uhodari, ushupavu pamoja na utii. Kinatekeleza wajibu huu wa kuwafunza askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania na kutoka nchi majirani. Tukio la kutoa kamisheni kwa maafisa 414 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na 23 kutoka Jeshi la Wananchi Tanzania limehudhuriwa pia na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo Joseph Kabila Kabange. Na kama ilivyo ada, sehemu kubwa ya tukio hili ilikuwa ni gwaride la maafisa waliotunukiwa kamisheni baada ya kuhitimu mafunzo. Mgeni rasmi Rais Jakaya Kikwete na Rais Joseph Kabila Kabange kwanza wakapigiwa nyimbo za taifa kwa mataifa yao. Pili, gwaride la wahitimu likiongozwa na brass band likatoa heshima kwa mwendo wa pole. Tatu, gwaride hili la wahitimu likatoa heshima kwa mwendo wa haraka.
Ukakamavu ulioonyeshwa na askari hawa wakati wa kutoa heshima zao ulikuwa kivutio kikubwa, lakini muhimu kwa siku hii ilikuwa ni tukio lenyewe la kuwatunuku kamisheni maafisa hawa wa ngazi ya chini ambao wametunukiwa cheo cha luteni usu, shughuli ambayo ilifanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Invited guests, ladies and gentlemen, now His Excellency the President of United Republic of Tanzania and Commander-in-Chief, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, is about to confer commission to the 23 Tanzanian officer cadets.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, kwa heshima na taadhima sasa tunaomba watunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi 23 ambao ni Watanzania.
Kamisheni maafisa wanafunzi kundi la 54 13 DRC. Mimi Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa madaraka niliyopewa katika Katiba ibara ya 148 ibara ndogo ya pili kifungu kidogo cha A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, ninawapa kamisheni kuwa maafisa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika cheo cha luteni usu kuanzia leo tarehe 18 Oktoba mwaka 2014. Mungu awasaidie.
Baadaye Rais Joseph Kabila Kabange naye akapata fursa ya kutoa zawadi kwa askari watatu waliofanya vizuri katika mafunzo haya.
Officer Cadet Ibrahim Juma Montemi from United Republic of Tanzania, best training in the field, is marching to the dais.
The best training in academic performance of the Cadet Baharanyi Basukure Prince from Democratic Republic of Congo is marching to the dais.
Baada ya shughuli hizi zote, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo Joseph Kabila Kabange akapata fursa ya kuzungumza, na kwa kifupi akaipongeza na kuishukuru Tanzania kwa ushirikiano wake na Kongo na kueleza kuwa mafunzo haya ni muhimu katika juhudi za nchi yake kutafuta amani.